Karibu Tuzo Online.
Unakwenda kumwona Onana. Wachezaji wa mpira, sio mchezaji anakwenda kuimba "Baba Mimi Nataka Bwana". Hawa ni wachezaji wa boli wanakwenda kucheza mpira siku hiyo. Kampeni babu kubwa sana, na mnajua Simba huwa hatunaga shughuli ndogo. Linapokuja jambo letu huwa tunawehuka, huwa tunaikamata nchi nzima na kufanya kampeni zetu. Na ningependa kuwaomba matawi yote nchi nzima katika mitaa yao tunaning'iniza vile vitambaa vyekundu na vyeupe juu, yaani kila mtu atakayepita aone na ajue kwamba Simba wana jambo lao. Kwa wale watu wa mitaani mitaani wanajua kukiwa kuna shughuli huwa tunaning'iniza vitambaa juu kule ili kuonesha kwamba kuna kitu kinafanyika hapa. Unafunga kutoka mstimu mmoja kwenda mstimu mwingine, unaning'iniza pale vitambaa vyekundu. Lakini vile vile kutakuwa na siku maalum ya kutembea Dar es Salaam nzima kwa ajili ya kubandika kwenye ukuta mbalimbali, kwenye mistimu, kwenye madaladala na kwenye magari ya watu binafsi stika hii inayoonyesha Simba Day. Kwa hiyo tukikuta njiani na gari yako tunakusimamisha, tunabandika stika pale, wewe ujue kuna Simba Day na watakaoona gari yako wajue kuna Simba Day. Hiyo ndiyo Simba Day. Kila mtu anatakiwa ajue, hata mtoto ambaye yuko tumboni ajue kuna Simba Day tarehe 6 ya mwezi wa 8. Sana sikia. Na mwisho kabisa ni mtambo wa kazi, kispika. Kitafanya kazi yake kama kawaida. Una nusu sio eh?
Endelea.
Nikitembeze nchi nzima.
Kitembeze nchi nzima. Hadi mlima Kilimanjaro.
Hadi mlima Kilimanjaro. Wanancheka hatujafika juu, lakini tukaambia mlima si upo? Tutapanda tu. Kispika ndiyo kampeni yetu kubwa zaidi. Kispika kimekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye kujaza Benjamin Mkapa. Imejaza Benjamin Mkapa kwenye Simba Day. Simba tumekuwa tukishiriki. Safari hii kispika kinarudi tena mtaani na kitaanza kazi tarehe 1 mwezi wa 8 Buza kanisani, kwenye kuita wanasimba twende tukaujaze Benjamin Mkapa. Niwaambie tu moja ni kwenda kujaza uwanja Benjamin Mkapa pasina kificho. Juzi kila mmoja ameona hawajaenda. Simba tunataka kuonesha dunia kwamba kwa vitendo Simba Benjamin Mkapa kwetu ni uwanja mdogo mno. Tunakwenda kujaza mapema saa 6 kamili, Benjamin imejaa, kila mtu ana eneo lake, anakula burudani pale akina Tundaman. Kwa hiyo wana Simba, kispika kitatembea Dar es Salaam nzima. Tunaanzia Buza, tunazunguka maeneo yote kuhakikisha kwamba kila mwana Simba, kila Mtanzania anapata taarifa ya uwepo wa kispika na uwepo wa Simba Day. Usipange kukosa. Jambo la msingi na la muhimu zaidi kwa wanasimba, na hili ndugu zangu waandishi wa habari, niwaombe mtusaidie kuwaambia kwamba wanunue tiketi mapema. Hilo ndo jambo la msingi. Siku ya tukio ni siku ya hatari, ni siku mitandao mingi huwa inazidiwa kwa sababu dimandi inakuwa ni kubwa. Kuepusha kusumbuliwa siku ya tukio, nunua tiketi yako mapema. Kwa wale wa mikoani wamekuwa na tabia, mjumbe wa bodi, shika mtambo huu. Wamekuwa na tabia, anatoka mkoani anaingia Dar es Salaam mchana wa tukio, alafu ndio anakwenda kununua tiketi. Wanapata usumbufu mkubwa sana, lakini hawakomi. Mimi niwaambie wale wote ambao wanatoka mikoani, kabla ya kutoka mkoani nunua tiketi yako, kwa sababu tiketi zinapatikana katika maduka yote ya TTCL. Nunueni tiketi zenu huko, lakini kama imeshindikana, tafuta mtu wako mmoja unayemwamini Dar es Salaam, mtumie hela yako awanunulie tiketi kulingana na idadi yenu. Mkifika anawakabidhi tiketi yenu. Na uzuri ni kwamba tuna mnyama package. Mnyama package ambayo anaweza ukanunua tiketi nyingi kwa wakati mmoja.
Na tiketi hizi za mnyama package ambazo zinahusisha watu wengi kwa maana makundi, matawi, zinapatikana pale pale ofisini. Unaweza ukapiga simu wakasema bana, anahitaji tiketi kadhaa, ukatuma namba, ama ukaja physically ukanunua tiketi yako ili kuepusha kuanzia Kuanzia 20 ili kuepusha kupanga foleni.
20.
Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa mikoani, nunua, yani mpaka unafika Dar es Salaam tayari una tiketi yako ya kuelekea siku ya tukio. Na kwa kutambua na kuthamini matawi wanaotoka mikoani, mashabiki wanaotoka mikoani, tutakuwa na mfumo mmoja wa kuwapokea. Siku ya tarehe 5 matawi yote yanayokuja kutokea mbali, hasa wanaotokea huku, maana huku ndo kuna mikoa mengi zaidi, kwa maana ya Dodoma, Singida, Mwanza, Tabora, Kigoma, huku upande huu na hata hii kaskazini yote hii. Watu wote wanaotokea huko tutakutana, tutawapokea Magufuli stendi kwa maana ya Mbezi, alafu tutaondoka pamoja pale kwa maandamano kutoka stendi ya Magufuli mpaka Benjamin Mkapa. Huo utakuwa ni mkesha wa Simba Day. Sio? Itakuwa ni hatari hiyo.
Hatari kabisa.
Kwa hiyo hayo ndiyo maandalizi yetu, na kadri siku zinavyozidi kwenda tutakuwa tunawapa dodoso moja baada ya jingine kuhusiana na kuelekea katika kilele cha wiki ya Simba. Lakini kumekuwa na tabia ya kufanya media tour, kutembelea vyombo vya habari kwa ajili ya kuzungumza masuala mengi mengi yanayohusiana na Simba Day na Simba kwa ujumla. Kwa hiyo wale wote ambao wangependa tuwatembelee katika media yao, bila kujalisha wewe ni mkubwa ndo unajitafuta, wewe ni mdogo, wewe tualike, alafu sisi tutakuja hapo Simba kuja kuzungumza nawe pamoja na kuzungumza na wasikilizaji wako kuelekea siku hii ya Simba. Tumeamua kufanya kazi usiku na mchana, kuzunguka maeneo mbalimbali, kuzunguka vyombo vyote vya habari. Lengo ni moja tu, kwanza kuwathamini ninyi waandishi ambao mnafanya kazi kubwa, lakini kuwathamini wasikilizaji wenu kwa kile ambacho wanakisikiliza kutoka kwenu. Kwa hiyo yote yule ambaye anahitaji, ila wako wengi tutaweza.
Tutaweza.
Hatari.
Tutaweza.
Tutaweza, Za telefoni eh?
Wengine tutafanya interview.
Lakini tutaweza. Tutaweza. Kwa hiyo yote ambaye anahitaji tumtembelee kwenye kituo chake Simba, tuko tayari kuja kufanya hiyo media tour kwa lengo la kutengeneza hamasa zaidi kuelekea kwenye kilele tour, kwa lengo la kutengeneza hamasa zaidi kuelekea kwenye kilele cha siku ya Simba.